ME TV. ME TV TZ Online.
Huu mwezi wa tatu
Wewe mwezi wa tatu hujafanya leseni. Kwa hiyo tangu Disemba ilipoisha leseni yako, yani umekaa January, March, February, sasa hivi March, haujakata leseni.
kweli jakata leseni, lakini taarifa
Kwa hiyo kosa lako la kwanza hauna leseni, yani ile unalikubali halina tatizo. Kosa lako la pili kuendeleza biashara wakati agizo serikali limeshatoka, mfunge biashara zenu.
kwamba siendeleze biashara.
Biashara wale wanatoa sadaka.
Wale mheshimiwa,
Biashara huendekezi, wale waliokuwa kule wanaokunywa unatoa sadaka.
Asitupotezee muda mheshimiwa tu.
wale mheshimiwa wamekuja kunitembelea rafiki zangu.
Umesikia? Sasa wewe leseni hauna. Sawa, sasa tunachukua sample, nani mkurugenzi?
Chukueni tuondoke.
Tubebe sample, tupakiane kwenye gari.
Mheshimiwa, wale wamekuja kunitembelea,
Hatuwezi kusamehe kwenye tukio ambalo serikali imeshaagiza baa zote zifungwe, hata zenye leseni inatakiwa zifungwe.
nimefunga mheshimiwa.
Hauna, ukinambia unafunga, sikiliza, sikiliza, sikiliza.
Mke wangu alikuwa anaangalia taarifa habari, kafungua sasa hivi.
Hii TV msiangalie baa. Chukua TV yenu, siku ya pili mkiangalia TV yenu, mkaangalie ndani, ukumbini, chumbani, popote mtakapoamua wenyewe kuangalia. Msiangalie TV baa. Mnaangalia TV baa kwa ajili ya kuita wateja. Na hii basi tumekuja hapa, hii tumekuja hapa kwa taarifa. Sawa? Hatukuja kwa kubahatisha.
Dada nenda kashuke.
Tumejua kwamba shughuli za uendeshaji wa baa zinaendelea hapa.
Mheshimiwa, siwezi kukubishia mheshimiwa.
Kwa hiyo sisi tutaondoka na wewe, tunaondoka na sampo zako, utaratibu mwingine. Sasa leo tumekuja na kamati nzima mmeiona, kamati ya ulinzi na usalama na katibu wetu wa sheha hapa, nafikiri sisi mnamfahamu. Alikuwa yeye na mheshimiwa sheha, lakini mheshimiwa kidogo hali haiko vizuri. Kwa hiyo tukamwambia yeye apumzike, basi katibu wake tutafuatana naye katika maeneo yetu. Na tulilojia ni ilikuwa sio kitu kingine, lakini nafikiri mnafahamu kwa sasa. Mnafahamu sasa hivi kwamba kuna janga kuhusiana na ugonjwa wa corona. Si mnasikia? Hamja kulisikia hilo? Kwa hiyo mnalisikia kwamba kuna hilo janga. Kwa hiyo kutokana na hilo janga sasa hivi rafiki hata huko bichi mnakuona kuna mahoteli yamefungwa, kuna resta nyingi zimefungwa, au sio? Kwa hiyo kuna maagizo ya serikali ambayo kila siku yamekuwa yakitolewa. Na tunatakiwa kama wananchi wa eneo hili la Kiwengwa, kwa sababu ni eneo ambalo liko na mkusanyiko wa watu wengi. Na ndio maana sisi tumekuja leo usiku ili tuweze kufahamiana vizuri. Labda ungekuja mchana kwamba wengine wako makazini, wengine wako wapi, lakini tumekuja muda huu ili tuweze kuelewana vizuri. Jamani, kuna janga limeingia katika nchi yetu. Yaani kuna ugonjwa wa COVID-19 ambao unasababishwa na virusi vya corona. Ugonjwa huu maana ukiuliza vipi vinapatikana, vyombo vyetu vya habari vimekuwa vikitoa taaluma nyingi sasa hivi. Watu kwa kupeana mikono imekuwa moja kati ya sababu, tukikushanyana kabla kinga, mmoja akienda chafya tu, maana imekuwa pia shida. Kwa hiyo serikali katika kujiepusha na janga hili, wananchi wake waendelee kubakia salama, ilichoamua kuna baadhi ya mambo kuyafanya ili kuhakikisha wananchi wanabakia salama na kila na ili janga linapita kwenye nchi yetu wote tukiwa sisi tuko wazima na bila kuathirika, kwa sababu serikali ni ya watu na imewekwa na watu, kwa hiyo lazima ifanye kazi za kushughulikia watu. Kwa hiyo miongoni mwa kazi zake sasa, linapotokea janga kama hili, kuna mambo lazima ifanye kuhakikisha kwamba wananchi wake wanabakia kuwa salama. Kwa hiyo moja kati ya vitu ambavyo vinatakiwa sisi tufanye, kwanza kuondosha mikushanyiko. Hili limetolewa matangazo mengi sana na serikali yetu ya Mapinduzi ya Zanzibar. Kuondosha mikushanyiko, mikushanyiko ambayo mtu anakaa kwenye mkushanyiko hauna faida yoyote, ili mradi kakaa tu yupo kwenye mkushanyiko. Na ndio maana hata mikutano, semina, warsha, makongamano yote yamefutwa, kwa sababu watu hawatakiwi kukushanyana. Na tukizungumzia mkusanyiko, maana si lazima labda uwe mkusanyiko wa watu 100, 200, 300. Hata mnapokaa watu watatu tu, mmekaa maskani watatu, kwa sababu ugonjwa huu unatoka kwa mtu mmoja na kwenda kwa mtu mwingine. Kwa hiyo mnaweza mkakaa watu watatu, mtu mmoja akaathirika, kwa hiyo yeye akakupa wewe wa kwanza na wewe wa pili, halafu na wewe ukiondoka ukienda nyumbani, maanake ni watoto, familia na watu wengine kama hivyo. Kwa hiyo tumekuja leo kuja kuzungumza na wananchi, hatukuja kukamata mtu. Tumekuja kwanza tumekuja tuje tufahamiane. Ugonjwa mnajua upo na mnajua upo kwa sababu kila mmoja anajua anataka kuchukua tahadhari yake kwa upande gani. Lakini tunachokitaka kuondosha mikushanyano, watu kukushanyika bila kuwa na jambo la msingi. Hatufungi biashara, hatufungi maduka. Sema kaja mkuu wa wilaya akasema duka lifungwe.
Au kaja mkuu wa wilaya akasema chipsi zisiuzwe. Hapana. Isipokuwa tunachokizuia, manake we mteja wa chipsi unakuja kibandani na muuzaji unanunua chipsi zake, ukishakununua yani unachukua chipsi zako unaondoka. Hatutaki watu wakae vikundi vikundi. Hata hivyo kwa nyinyi ambao mnafanya biashara na hasa kwenye ukanda wa Kiwengwa, kwa sababu kuna watu wengi sana, maana lazima muweke ndoo za maji, ndoo za maji ambazo zitakuwa zina mtaweka na sabuni. Watu wanakuja kununua hizo biashara zenu, at least kuanza kunawa basi kwanza kwa second zile ambazo watu wetu afya wametuambia angalau kuanzia sekondi 20 kwa maji yenye kutiririka. Sio lazima sanitizer. Hata kama sanitizer hatuna, maji tunayo, sabuni tunazo. Kwa hiyo tunaweza kunawa. Tunatakiwa yani kwa mara nyingi zaidi, kwa sababu ni ugonjwa ambao unaweza ukampa mwenzako mkono tu ukapata, na ndio maana serikali imekataza watu kuweza kupeana hii mikono. Lakini kuna maagizo mengine ya serikali ukiacha mbali hiyo ya mikusanyiko kuhusu baa na kumbi za starehe disco. Sasa tunajua Kiwengwa maarufu hapo Peru, tunajua maarufu Afrikana hapa, lakini nafikiri hizo disco hazipigwi. Na hazipigwi kwa sababu tayari tuliwaita kwenye kikao na tukawaagiza kwamba wafunge madisko yao na wafunge baa zote katika eneo la Kiwengwa. Lakini kuna watu wakahisi labda wao wanaweza kujificha, halafu wakaweza kuendelea na biashara zao za baa kwa kuidanganya serikali. Kwa hiyo tumekuja leo na tumewakamata watu katika baa tofauti tofauti. Kwa tuliwakamata hatuwezi kuwaacha. Tuliwakamata kwenye baa tutaenda nao, na zile sheria ambazo zinatakiwa zichukuliwe dhidi yao zitachukuliwa. Kwa hiyo biashara zinatakiwa kufanywa ni muuza biashara baki kwenye eneo lake la biashara, na mteja ni kuja kununua biashara na kuondoka. Tumekuja na ujumbe huo wa serikali, na hayo ni maagizo, na hatukuja kuwaomba, tumekuja kuwataka mfanye.
Kwa habari za kisiasa, za kijamii na matukio mbalimbali, usiache kusubscribe YouTube channel yetu ya MeTVTZ Online.